Mimi ni diwani wa kata ya Kisima. Mimi nimeoa mke na watoto wawili. Sasa hivi tunahakikisha kwamba tunawezesha kwenye mashule kuweza kuwa na vitalo vya kupanda miti na pia kuhamasisha ile kampeni ya kupanda miti huko kwenye vijiji na kwenye kata. Wanapovuna miti ambao basi wanapanda miti mingine na kuhamasisha kwamba angalau kila mwaka kila kaya iweze kupanda mti mmoja kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hiyo hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mfano dhahiri unaonyesha sasa hapa nchi yetu tuna takribani kipindi cha mwaka mzima tunakosa mvua, na hali sasa ya njaa inaanza kuonekana, kuna viashiria vinaonekana sababu tukulima kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi viongozi wa serikali kuhamasisha namna ya kuweza kuboresha mazingira ili kuweza kuepukana na tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo kwa sehemu kubwa yanaathiri jamii yetu kwa ujumla. Lakini wakulima nao pia kuona namna gani wanaweza kulima mazao ambayo yanaweza kustahimili hali ya hewa kwa kipindi hiki. Wafugaji ni kuweza kuhamasisha wawe na ufugaji wa kisasa wa kuweza kufuga ng'ombe wachache ambao wataweza kuweza kumudu kulingana na mazingira waliokuwa nayo. Kwa kipindi hiki ni kutenga bajeti ambazo zitakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wananchi, kama vile kutoa mbolea ambazo hazitaleta madhara kwenye ardhi yao au madhara kwenye mazao ambayo watakayoyapanda, lakini pia kuweza kuwatengea bajeti wafugaji kuwachimbia malambo yaliyoko karibu ili wasiweze kulisha mbali kwa ajili ya kuweza kuongeza kipato na mifugo yao izidi kuongezeka ili waweze kumudu maisha yao ya kila siku. Kwa ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba hali ya tabia ya nchi ni janga la kidunia ambalo linagusa kila mtu, hususan sasa Tanzania takriban mwaka mzima hatukupata mvua za kutosha kwa ajili ya kuweza kulima mazao ya chakula. Ni ishara tosha kabisa ya kuonyesha kwamba sasa tunatakiwa tuhakikishe tupambane kuhakikisha kwamba tunakabiliana na tabia ya mabadiliko ya nchi.